Haleluya makutano. Basi kwa wakati huu mzuri tunapenda kumkaribisha mwinjilisti kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Yeah. Palapanda ikilia ni kulia na kusaga meno kwa wote walokataa kusikia na kufata neno, wakafata maneno ya watu na miujiza, kwa ujinga wakapinga neno la Kristo na kupuuza. Ila habari njema ni kwamba ukiona umeiona leo, jua umepewa nafasi ya kujipanga. Kudanga na kuanga kwa waganga ni majanga, ndugu yangu. Hii dunia tunapita, utajibu nini ile siku ikifika? Uchaguzi na uamuzi uko mikononi mwako. Huwa nasikia wanasema alazwe mahala pema peponi, amina. Nani amekudanganya? Utalala mahali ulipochagua kulala. Wakati ndo huu, fanya haraka, hujachelewa. Fanya hima, fanya upesi, utapokelewa. Lango bado liko wazi, wakati wako kujiandalia makazi. Yeah.
Basi kwa wakati huu napenda nimkaribishe kila mmoja aliyesikia neno la Mungu na moyoni mwake anahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naona pale mkono. Karibu kijana.
Mwenyezi Mungu, najua ulinijua kabla ya kuniumba kwangu, najua unajua akili ya kichwa changu, na najua unajua maisha ya mwisho wangu, najua unajua ya kuwa umenibariki. Bado nipo, sio staki kama kuishi, mbona naishi, nakataa kuishi kwa mazoea, napenda maswali nijiulize, kwa nini maisha yanaendelea, anayesababisha nisimpuuze Mungu. Siwezi kukwambia niko bize, usinitafute, siwezi nikaladhaka, nisilipe, nijipunguze, niwe mzembe, fadhila zangu uzipoke, niongoze usichoke, hadi nitakapouona ufalume wako Mwenyezi Mungu. Kwa haya matendo mema kweli nimebadilika, nisichoke kutenda mema, shetani ameaibika. Bwana Yesu ulisema siku za mwisho utashuka, imara nimesimama kwa neema nimeokoka.
Mtu mmoja anapookoka mbinguni panafanyika sherehe kubwa. Basi na wewe mahali ulipo unaweza kupiga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.